Leo asubuhi mbunge wa Mikumi Joseph Haule aka Professor Jay ameandika ujumbe katika Twitter na kupost pia katika Instagram akitoa shutuma ambayo imemwendea producer mahiri na mkongwe katika muziki wa Bongo Flava P-Funk Majani. Ameandika, COSOTA amekuja kwenye kikao cha kamati ya bunge na kusema uongo kwamba mmenisimamia mimi Professor Jay nikalipwa shilingi milioni 100 kutoka Uganda. Ukweli ni kwamba sijalipwa hata senti 5 na pesa zote amelipwa P-Funk Majani chini ya usimamizi wenu. Wekeni vizuri hiyo kumbukumbu yenu. Unaona sasa, ujumbe huu haujamkaa vizuri Majani ambaye amejengewa picha kwa mujibu wake, picha kuonekana kama vile ana utapeli fulani. Sasa amemjibu katika sehemu ya comments akisema, hizi ni siasa Professor Jay, au mbunge kweli roho inakuuma nikipewa haki yangu, kazi ni buni mimi, kesi nipambane mimi bila support yoyote, stress ni bebe mimi kwa miaka 3, hakuna ubunifu wala sauti yako iliyotumika. Unataka nini kama sio ulafi? Au leo hii wewe ndio P-Funk, mtunzi wa muziki, composer au producer? Punguza tamaa kaka. Kwa miaka 19 umeweza kufaidika kwa kusindikizwa na mziki wangu, na huu ndio mwanzo. Mungu atanipa haki zangu zote katika safari yangu ya miaka 26 katika muziki. Sijaletwa duniani kuja kuwa mtumwa wa wasanii. Nilipowafikisha panatosha kabisa. Heshima yangu kwako imefia hapa leo. Waona jinsi ambavyo Majani amemjibu Professor Jay. Bila shaka ame mind kwa hiki ambacho amekiandika Professor. Nikukumbushe tu kwamba historia hiki ambacho kimeandikwa kama ufahamu ni kwamba miaka kadhaa iliyopita Professor Jay aliachia ngoma inaitwa Nikusaidieje ambayo ilitayarishwa na P-Funk Majani kupitia Bongo Records. Sasa akapita muda, Jose Chameleone akaichukua hiyo beat na akaifanyia ngoma ambayo aliipa jina la Bombo Clat ambayo aliimba na mdogo wake Weasel. Ngoma ikafanya vizuri sana na hakukuwa na shida yoyote. Shida imekuja baada ya miaka kama 3 hivi iliyopita, Disney wakachukua hii ngoma Bombo Clat wakaitumia kipande kidogo katika filamu ya Queen of Katwe ambayo ameigiza Lupita Nyong'o. Sasa kama unavyojua ni kwamba walitakiwa wamlipe mmiliki wa huo wimbo, lakini ikabainika kwamba aliyelipwa ni Jose Chameleone, lakini sio producer ngoma hiyo ambaye ni Majani. Sasa Majani akamtafuta Jose Chameleone wakachat na nini. Kipindi hicho hiyo story ilikuwa kubwa sana. Chameleone alikuwa mpole, akamweleza wayamalize. P-Funk akaenda mbele zaidi na kuchukua wanasheria kuongea na Disney, ambao hiyo kesi ikaenda kwa kipindi kirefu, lakini hatimaye wakampa haki yake kama ambavyo amesema hapa. Haijulikani kama ndio hiki kiwango ambacho profesa amekitaja, lakini ni kweli P-Funk alilipwa hiyo fedha. Lakini sasa yeye P-Funk hoja yake ni kwamba hii ngoma ya Bombo Clat anaimiliki yeye kwa sababu beat ile ndo aliyoicompose yeye. Anachomiliki profesa ni ule wimbo tu Nikusaidieje, sio beat. Na Queen of Katwe walitumia wimbo Bombo Clat ambao hauna sauti ya Professor Jay. Kwa hiyo hakustahili kulipwa chochote kwa sababu hakukuwa na utunzi wake katika Bombo Clat, na beat imetayarishwa na Majani, kila kitu. So hiyo ndio hoja ya Majani na ndio maana ameweza kumjibu hivi, na kama ambavyo umesema kwamba heshima kwake profesa imeishia, amefia hapo leo. Bila shaka kama watu wazima watazungumza na watamaliza ili kazi ziendelee. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.